Hatua zilipigwa kila kona ya Zanzibar, kuanzia Nungwi, Paje, Makunduchi, Fuoni, Bumbwini na maeneo yote ya Zanzibar. Kila mmoja alikuwa akielekea mjini, uwanja wa Amaan. Kila mmoja alienda kuishuhudia historia mpya ikiandikwa, historia ya kuapishwa rais wa nane wa Zanzibar, anaitwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Jina lake likaandikwa kwenye vitabu vya historia, huku kuta za ikulu ya Stone Town Zanzibar ikimtambua kuwa mkazi wake mpya kwenye jukumu la kuipigisha hatua Zanzibar. Ilikuwa ni Jumatatu siku hii, ilibidi iwe mapumziko Novemba 2 mwaka 2020 hiyo. Kila Mzanzibari akawa na swali kichwani mwake ya kuwa kwa namna gani Zanzibar ingepiga hatua chini ya Rais Mwinyi, maisha yangekuwaje baada ya kuingia utawala mpya? Wengine wakaenda mbali zaidi, wakauliza ataweza? Leo nimerudi ikiwa ni miaka 4 baada ya Rais Mwinyi kuanza kazi rasmi ya urais wa Zanzibar. Nimerudi kujionea Zanzibar ya leo, na baada ya kupita kwenye chochoro za Stone Town nikiwa na ubuyu wa Babu Isa mkononi, ndipo nazunguka Zanzibar yote na kujionea mambo mengi yanayonifanya nikusimulie hadithi hii. Hadithi yangu inaanzia kwenye shule nyingi za ghorofa zilizoota kama uyoga. Skuli mpya 351 za ghorofa zimejengwa Zanzibar, zikiwekewa kila kitu. Nasikia tatizo la maji nalo linakaribia kuisha kabisa, kwani shehia 342 kati ya 388 Unguja na Pemba zimeshapata maji. Naambiwa Zanzibar wamedhamiria kutoka gizani, kwani sasa gharama za uunganishaji wa huduma za umeme zimeshuka sana kutoka shilingi 464,000 hadi 200,000 kwa wateja wasiozidi urefu wa mita 30 na kutoka shilingi 1,700,000 hadi kufikia shilingi 200,000 kwa wateja wenye nguzo moja. Hivi unajua kama Zanzibar wanalima? Sikia hii, hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani 393,315 kwa mwaka 2021 hadi tani 509,609 kwa mwaka 2023. Lakini pia serikali ya Zanzibar imekamilisha ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji yenye ukubwa wa hekta 981 sawa na heka 2452. Nimeamua kukupa hadithi hizi usizozifahamu kuhusu Zanzibar. Mikopo ya vijana na wanawake na walemavu imeongezeka kutoka asilimia 5, yaani mbili kwa vijana, mbili kwa wanawake na moja kwa walemavu, hadi mikopo hiyo ya halmashauri kufikia asilimia 10, yaani nne kwa vijana, nne kwa wanawake na mbili kwa walemavu. Wakati ninamfikiria Mzanzibari mwenzangu anayetumia pikipiki yake, gari na hata boti kujitafutia kipato, kumbe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi naye alikuwa akiwafikiria. Ameboresha na kujenga upya barabara zote za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9 Unguja na Pemba, barabara kuu zenye urefu wa kilomita 277 Unguja na Pemba, na barabara za mijini kilomita 103.9. Hadithi tamu ni pale unapoona uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume unapoongezwa na kujengwa jengo la abiria la tatu, yaani Terminal 3, huku upembuzi yakinifu ukifanywa kwa ajili ya ujenzi wa Terminal 4, huku uimarishaji wa uwanja wa ndege wa Pemba ukiendelea. Najua Dr. Mwinyi ameyajibu maswali yote hayo. Kwa muda mfupi, ligi kuu ya soka ya Zanzibar umepata ufadhili wa miaka 5 wenye thamani ya bilioni 3.5 kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Kama hiyo haitoshi, serikali imefanikiwa kufanya ukarabati wa ujenzi wa uwanja wa Amani uliogharimu shilingi bilioni 55. Uwanja wa Gombani Pemba nao unarekebishwa kwa bajeti ya shilingi bilioni 2.8. Hadithi inaendelea kwa wavuvi wa Zanzibar. Tabasamu kwao halikauki siku hizi. Nasikia kumejengwa kiwanda cha kusarifu mwani Zanzibar na kuwaongezea thamani wakulima wa mwani, lakini kumejengwa kiwanda jumuishi cha kusarifu samaki na mitambo ya baridi katika eneo la Fungurefu Unguja. Dkt. Mwinyi akafanikiwa kutoa boti kwa wakulima wa mwani na wavuvi, ambapo ndani ya boti hizo kumefungwa vifaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya kutafuta samaki, fish finder, GPS, mishipi, nyavu pamoja na makoti ya kujiokolea, life jacket. Uzalishaji wa samaki umeongezeka kwa asilimia 110.2 Kutoka tani 38,107 kufikia tani 80,085. Na ndipo nikataka kumjua Dr. Mwinyi kwenye utalii na uwekezaji. Tija kubwa imetengenezwa hapa kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, ambapo hadi sasa zaidi ya miradi 400 yenye hadhi ya juu yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 5.6 na kuzalisha ajira zaidi ya 20,382 imetekelezwa. Naambiwa kwa sasa hivi mwekezaji anaweza kupatiwa kibali cha kazi ndani ya dakika 15, kibali cha ukazi masaa 24 na cheti cha uwekezaji ndani ya masaa 24. Zanzibar imeanza kuruhusu uwekezaji kwenye visiwa vidogo vidogo ili kukuza utalii, na ndiyo maana ikaruhusu uwekezaji katika visiwa hivyo, ambapo tayari miradi 16 imewekezwa kwa dola za Kimarekani milioni 377 na laki tano. Jambo hili halikuwahi kutokea. Miradi iliyowekezwa ndani ya miaka 4 ya Rais Dr. Mwinyi ni mingi kuliko miradi yote iliyowekezwa kwa miaka 10 iliyopita. Zanzibar ya leo sio ile ya miaka 4 nyuma. Zanzibar ya leo kila kitu ni kipya. Leo hakuna tena lile swali la ataweza, ila swali lililopo ni amewezaje kuyafanya yote haya? Mbona yalionekana kama hayawezekani? Na ndiyo hapa nabaki kumtakia heri Rais wa awamu ya nane ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hongera kwa kutimiza miaka 4 ya utawala wako kama rais wa Zanzibar. Mungu aendelee kukupa afya njema ya kuiongoza vyema Zanzibar.